Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa shukrani kwa wale wote wanaomwombea dua marehemu Rais mstaafu wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi tokea alipofariki tarehe 29 Februari mwaka huu 2024 hadi leo. Alhaji Dr. Mwinyi ametoa shukrani hizo Masjid Mushawar Mwembe Shauri mara baada ya kumalizika kwa dua ambayo iliandaliwa na Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ambapo kwa niaba ya familia ametoa shukrani kwa waandaaji wote kwa siku zote, kwani kitu kinachomfaa mtu aliyefariki ni dua.
Na leo tuko hapa ikiwa ni siku ya 12, hitima hii imeandaliwa na Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani kwa waandaaji wa hitma na dua mbalimbali wote kwa siku zote hizi toka mzee wetu ameaga dunia mpaka leo. Lakini si waandaaji peke yake, na nyie mnoacha majukumu yenu mbalimbali kuja kuhudhuria katika kumwombea dua mzee wetu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Tumeambiwa na shekhe hapa kati anatoa nasaha ya kwamba jambo linalomnufaisha mtu aliyekuwa ameshatangulia mbele ya haki ni dua tu, mengine ni yake aliyoyafanya, lakini kwa sisi tuliobaki ili tuweze kumnufaisha tumuombee dua. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya familia nachukua fursa hii kukushukuruni sana waandaaji CCM Zanzibar na nyote mlohudhuria kuja kumwombea mzazi wake. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Akitoa neno la shukrani, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ndugu Said Mohamed Dimwa amesema Chama cha Mapinduzi kimeandaa dua hiyo kwa kuona ipo haja ya kuungana na familia na wananchi wote wa Zanzibar katika kumwombea dua marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Na leo basi ndio tukasema tufanye hitma na dua hii ya kumwombea kiongozi wetu ili tujumuike na wananchi wote, tujumuike na familia, tujumuike na wanachama wote, lakini na wananchi wote wa Zanzibar. Kwenye dua hii Chama cha Mapinduzi tukasema tuwe basi na sisi na familia karibu, ili tukufariki na ili tuombe dua kwa pamoja.
Dua hiyo iliongozwa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi na imehudhuriwa na viongozi wa dini, serikali, wanachama wa Chama cha Mapinduzi sambamba na wananchi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.